The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Karibuni sana wasikilizaji wetu kwenye kipindi cha Aliyu Kazini, mahali ambapo tunazungumzia juhudi, ubunifu na maisha halisi ya wanachuo wanaojituma. Mimi ni mtangazaji wako Brian Nyachae, na leo tunaye mgeni wa kipekee sana, ni comrade ambaye ameweza kuanzisha biashara ndogo ya kuuza nyanya na vitunguu hapa katika chuo kikuu cha Rongo, na anasema inalipa. Karibu sana studioni, Esther. Hebu tuambie wazo lako la kuuza nyanya na vitunguu lilitokea wapi?
Wazo lilitoka kwa hali halisi ya maisha ya campus. Niligundua wengi wa comrades wanahitaji mboga fresh, lakini hawana muda wa kwenda sokoni. Nikaona hiyo ni opportunity, nikaamua kuanza kuwaletea karibu nyanya na vitunguu fresh kwa bei nafuu.
Aha, uliweza kuanza na mtaji wa kiasi gani?
Nilianza na mtaji mdogo sana kama shilingi 1,000. Nilinunua nyanya na vitunguu kwa bei ya jumla, kisha nikaanza kuuza kidogo kidogo kwa faida mdogo.
Aha, na uliuza vipi mwanzoni manake unaweza kuwa umepitia changamoto zingine?
Nilikuwa naenda hostel hadi hostel nikiuza moja kwa moja, nilikuwa nawaita wateja na kuwaelezea bidhaa zangu. Pole pole wakaanza kuniamini.
Sasa biashara yako imekuwa kwa kiwango gani?
Sasa niko na wateja wa kudumu, wengi wanaagiza kupita WhatsApp na wengine wanachukua kila wiki.
Sasa wewe kama mteja, kwanza ujitambulishe kwa jina. Mbona unapenda kununua bidhaa zako kwa Esther?
Kwa majina naitwa Enoch, wengi wananitambua kama Zombi. Esther mwenyewe ni mwanamke msafi na matunda yake na mboga zake huwa fresh muda mwingi. Pia wakati sina pesa huwa nakuja ananipea alafu nakuja kumlipa baadaye.
Biashara imekuwa inanisaidia kujikimu kimaisha.
Na ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika shughuli yako ya kila siku?
Changamoto zipo, bei ya soko hubadilika ghafla, nyanya huharibika haraka, baadhi ya wateja huchelewa kulipa, lakini nimejifunza kupanga vizuri na kusimama.
Ushauri wako kwa comrade wanaotaka kuanza biashara ni upi sasa kama wakati kama huu sasa?
Ningeweza kuwaambia wasingoje hadi wapate pesa nyingi, anza na kidogo ulicho nacho, biashara ndogo pia inalipa. Muhimu ni kujituma, kuwa na nidhamu na kuwahudumia wateja vizuri.
Maneno mazito hayo sana. Kabla hatujafunga, watu wakitaka kununua kwako, wafanye nini?
Wanaweza kunipigia simu au kunitumia WhatsApp. Pia mara nyingi niko karibu na hostel jioni wakisikia mama nyanya ni mimi.
Aha, hapo sawa kabisa wasikilizaji, hiyo ndiyo hadithi ya Esther Mose, mfano halisi kwa hatua biashara ndogo inaweza kubadilisha maisha. Kwa hivyo hiki kimekuwa ni kipindi cha Aliyu Kazini ambapo tunahamasisha kuanzia pale ulipo kwa kile ulicho nacho. Mimi ni Brian Nyachae.